Hizi ni update za Manchester United na moja kati ya taarifa muhimu ni kwamba uwekezaji rasmi wa Ineos utakuwa haujawa rasmi mpaka katikati ya mwezi wa pili. Hii ni kwa mujibu wa mwenyewe Sir Jim Ratcliffe akielezea mchakato mzima namna unavyoendelea, kwamba mchakato wa urasimishaji na kukabidhiwa kila kitu bado haujakamilika na utakamilika rasmi katikati ya mwezi wa pili, tofauti na ambavyo ilielezwa leo tarehe 15 mchakato mzima ungekuwa umekamilika. Kwa tafsiri hii, kuna vitu bado vitakuwa vinaendelea chini kwa chini ili kuweza kuhakikisha mambo yanakamilika, na hii inaonyesha kwamba hata taarifa za usajili ambazo zinaelezwa Ineos wanaosimamia inawezekana bado zikawa si za kweli, zikawa tetesi, kwa sababu Ineos bado hawajawa rasmi kabisa kufanya kazi kwenye klabu ya Manchester na kutumikia ile asilimia yao 25 ambayo imeiwekeza kwenye klabu ya Manchester mpaka itapofika katikati ya mwezi wa pili, na haijawekwa rasmi kwamba itakuwa tarehe fulani. Inawezekana katikati ya mwezi wa pili ndio mambo yakawa yamekamilika. Lakini mbali na hilo ni kwamba hata mchakato mzima sasa wa structure ya uongozi itasubiri, kwa sababu tunafahamu kuna jambo ambalo lilikuwa limetokea katikati kwamba kumpata CEO mpya kutategemea na Glazer family pamoja na Ineos watakaa katikati na kuamua nani anakuwa ndio CEO mpya, kwa sababu tunafahamu Ineos wamekuwa wanamtaja Jean-Claude Blanc kuja kuwa CEO mpya United, lakini wao hawatakuwa na maamuzi peke yao ya kuweza kumtaja CEO mpya, na hivyo kutakuwa kuna mambo mengine inabidi kusubiri. Hata mtu kama Dan Ashworth ambao wanamhitaji pia ni mpaka ambapo mchakato mzima utakuwa pia umekamilika ili kutengeneza structure nzima ambayo wanahitaji. Hilo ni kuhusu kwenye management, lakini kwenye taarifa za usajili ni kwamba tayari Hannibal ameelekea kwenye klabu ya Sevilla na leo anawezekana akawa anafanyiwa vipimo vya afya vya kujiunga na klabu ya Sevilla na ni mkopo wa mpaka mwisho wa msimu, lakini kama Sevilla wataridhika, watalazimika kulipa kiasi cha pauni milioni 20 ili kumpata kinda huyu mwenye miaka 20 ambaye inaonekana United wako tayari sasa kumwachia kwa sababu inaonekana wanataka kujenga zaidi timu na kutafuta labda watu wenye vipaji zaidi ya nyota wakubwa. Kwa hiyo Hannibal ataondoka kwa mkopo kwenda Sevilla, na kama Sevilla wataridhia, watambakisha moja kwa moja mwishoni mwa msimu kwa paundi milioni 20. Lakini taarifa ziko mbili tofauti. Taarifa nyingine kwa mfano ya Fabrizio inasema hakutokuwa na buyback clause, lakini taarifa nyingine kwa mfano ya David Ornstein inasema kutakuwa kuna buyback clause, kwa maana ya kwamba United wataweka kipengele kwamba watapotaka kumnunua watamrudisha nyumbani, na taarifa nyingine inasema kwamba hakutokuwa na kipengele cha kutaka tena kumnunua, wao wenyewe kama Sevilla watakuwa wamemnunua moja kwa moja. Kwa hiyo ni taarifa mbili ambazo pia zinakanganya, lakini cha msingi ni kwamba Hannibal anaondoka kwa mkopo kuelekea Sevilla. Lakini mbali na Hannibal, Jose Mateo Mejia pia amejiunga na Sevilla kwa mkataba wa miaka 4 akitokea United, ambao anaondoka bure kwa sababu muda wake pia unaisha. Nyota huyo alisajiliwa mwaka 2019 akitokea Zaragoza na ni mshambuliaji, lakini hajawahi kupata nafasi kwenye kikosi cha United. Hivyo Jose anaondoka zake kwa kuelekea Sevilla kwa mkataba huo wa miaka 4. Lakini pia Manchester imesitisha mkopo wa beki Alvaro Fernandez kutoka Granada nchini Hispania na amerejeshwa OT kwa ajili ya kukamilisha michakato. Nyota huyu wa Kihispania anatajwa kwenda kujiunga na klabu ya Benfica ya kule nchini Ureno. Lakini vile vile United wanamhitaji Joao Neves kutoka Benfica ambaye anatajwa ni namba 6 bora kwenye ligi ya Ureno kwa sasa, na dau lake ni pauni milioni 103 ambayo ndio dau inaonekana limewekwa hivi sasa. Kwa hiyo kama Alvaro Fernandez anaweza kutumika kama chambo ya kuweza kumpata mchezaji huyu, lakini ni jambo la kusubiri na kuona. Moja kati ya tetesi ambazo zimeibuka na ni surprise kwa mwezi huu ni swala la United kumhitaji Karim Benzema ambaye anapiga soka kwenye Saudi Pro League, lakini mambo sio mazuri. Kwa hiyo inaelezwa United wako tayari kuweka ndoano ili kumpata bwana Karim Benzema, japokuwa hii taarifa ilivyokaa imekaa kitetesi tetesi zaidi, kama kweli huenda Karim Benzema akawa anahitajika na United. Ni hayo tu kwenye tetesi mida hii.